Wenyeji wa kijiji cha Anole katika kata ya Madogo, kaunti ya Tana River sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya mradi wa maji kuzinduliwa.
Na wenyeji hao wamekuwa wakihangaishwa na mamba ambao wamewaua watu kadhaa walipokuwa wakitafuta maji mtoni. Wengi waliokuwa wakihangaishana na mamba ni wanawake, wakihangaishwa na mamba ni wanawake na watoto.
Wafugaji na mifugo wao pia wameangamia kutokana na mamba wa mto Tana. Mradi huo wa maji utafaidi familia 20,000.
Haya maji yameleta faida kubwa sana, kwa sababu bila maji hatuwezi kuishi. Maji ukiangalia kutoka hapa kwenda kwa mto ni mbali sana, lakini saa hii hapa manyumbani tunapata maji, mifereji saa hii imetufikia nyumbani, maji mwenyewe ni safi. Kupata maji ya mto mwenyewe mpaka tutafute dawa ya kukata, na dawa mwenyewe ni shida. Lakini sasa hii mimi naamini hata ugonjwa wa kolera itakuwa saa hii imeisha.
Kwa hii tangu 2017 nipate hii kazi mpaka leo, so far watu tatu wamekufa ndani ya hii mto kwa kuchukuliwa na mamba, hasa hasa kina mama wakienda kuchota maji ama kufua kule mtoni, kupeleka watoto kuoga, lazima mamba inawachukua. So kwa sababu ili kuzuia hiyo, ndio maana nikaomba hii mradi ya maji walete hapa, wacha kwenda kule mtoni kuchota maji.